Dar es Salaam mpaka kuelekea Tanga, sehemu ya wilaya ya Lushoto Gare, kijiji cha Mvumoi, katika hafalati Eid. Tulikwenda kwa baraza la Eid kijiji cha Kwelushega. Alhamdulillah, ilikuwa ni msafara wa watu takriban 50 au zaidi, lakini bimashia ametupeleka salama, tumerudi salama, hakuna hata alokoswakoswa na ajali, na kama kumetokea taklifu ni ndogo za kawaida kama mambo ya safari, kwamba safari ni qit'atun min al'adhabi, ni kipande kidogo cha adhabu. Kwa hilo tunamshukuru Allah, lakini pia tuwashukuru watu wanaofuatilia video zetu na mitandao. Tokea siku ya kwanza tunaonesha utokaji, walituombea dua, taka tuwaambie zile dua zao, alhamdulillah zimetusibu kwa sababu tumeenda salama. Isipokuwa miongoni mwa faida, Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufundisha sisi sala ya kumtaka ushauri Allah. Mimi nilifanya istikhara kutafuta msaada kwa Allah, nikasali rakaa mbili. Faman hamma minkumul amr falyarka'a rak'atayn min ghairi al-fariidha, mtu akiwa na jambo lake asali rakaa mbili za sunna. Basi nikamwambia Allah nioneshe kheri ya hii safari, kwa sababu mimi ndo rasul amr, ndo kichwa cha jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniotesha, nikaota gari nilopanda mimi kidogo itakuwa na shida ya breki. Niliota haina breki kabisa, yani iliharibika, na gari nitakayoendesha mimi. Nilihutubia watu wangu ninaokwenda nao, nikawaambia nimeelezwa katika njozi na nimemwomba Allah hifadhi ya njozi hiyo, lakini ndoto mara nyingine huja kwa kinyume, pengine ni mimi au ni gari yako. Lakini alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, kwa kweli ilitokea kweli lile lile gari yangu, lakini ilikuja kinyume, haikufeli breki bali ilijamu breki, hand brake, na ni system ya umeme, na ilikuwa na mashaka kidogo mpaka nafika Dar es Salaam, hata msafara ulitangulia. Ni kuona kwamba tulipata yakini, Uislamu unatuonesha kila kitu. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa mafundisho ya Kiislamu tulikuwa na imani ya kwenda salama kurudi salama. Nashukuru sana. Ama leo Waislamu, kuna kitu nisikielezee kwa upana, lakini nikikumbushe kwa sababu ni kitu cha sunna na ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitizwa sana kitu hichi akifanye wakati anatoka mbinguni. Alaikum bilhijama, alihusiwa kufanya tiba ya hijama, tiba ya chuku. Hii tiba ya chuku itakiwa mtu kila mwezi aumike mara tatu. Hijama inatibu maradhi 38, lakini hijama ni kinga ya stroke, ya kupooza. Hijama cupping sunna ni tiba nzuri sana. Hijama inatibu amradhu sukar, diabetes. Hijama inatibu ulcers, madonda ya tumbo. Lakini hijama inatibu maradhi ya kifua cha mishipa. Hijama inatibu mambo mengi katika magonjwa, hadith wala haraj. Hijama hiyo inatibu sana. Juzi kuna binti mmoja na mpastaha tu kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini nilitaka nimlete hapa atoe ushuhuda. Huyu yuko katika kambi yangu, katika watendaji wa hapa. Binti huyu ana kichwa kinamuuma, tena cha muda mrefu, cha muuma sana. Sasa mwenyewe huchukua chukua dawa zangu kujifukiza fukiza zile za steaming na nini ili kile kichwa kiwache. Lakini huyu binti hana raha, hata akiwa na mumewe hana raha, akiwa hivi hana raha. Basi juzi akanishtakia, akanambia, shekhe, hichi kichwa sasa. Nikamwambia, lakini wewe una kichwa cha muda mrefu sana, na kichwa kinaweza kikauma kwa mambo kadha wa kadhaa. Nikampima mashetani, najua hana, kwa sababu yuko hapa muda wote, ipo kwenye mavisomo hapa. Akawa alama zozote za mashetani hana.
Nikampima mambo mbalimbali yanayosababisha kichwa, hana. Sasa huyu nikamwambia hichi kichwa chako wala hasadi huna, make watendaji wangu hapa wakiwasha watu hasadi na wewe wenyewe hujizingua na zile hasadi. Nikamwambia kichwa chako bwana, kuna tiba ndo haitoshindwa, tiba ya hijama. Hijama sasa inavyofanyika kwa ajili ya kichwa, wale watu ambao vichwa sugu vinasumbua, basi hijama yake ni glasi moja au tatu. Kichwa kinakuwa kama hivi kwa maradhi ya kichwa, unavaa gloves vizuri, unaandaa glasi yako na spiriti yako kama unatumia vile vifaa vya kizamani. Halafu kichwa hiki unakifanyia masaji kwa muda mrefu sana hivi. Kifanya kwa muda mrefu mpaka damu yote inajikusanya, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, unakipandisha kisawasawa kichwa kile. Unakipiga piga muda mrefu sana mpaka wakati huo kimenyolewa kipara chote. Halafu unakizungusha sana kwa muda mrefu hivi mpaka na wewe unachota katika mikono. Ile damu yote ikirudi, mgonjwa awe ajala kitu. Halafu sehemu ya kwanza kabisa ambayo kichwa kwa uwezo wa Allah kinatulia hapa. Hapa kwenye kifafun. Hapa kwenye kifafun, kifafun ni uchogo. Hapa itakiwa ipigwe glasi, ambayo glasi hii utapiga chale 11 ama 15 ama 17. Itapendeza kama ni mwezi 13 au mwezi 15 au mwezi 19. Sorry, mwezi 15, 17 au 19. Hizi ni siku za witiri, ni siku za hijama. Alafu mgonjwa awe ajala kitu. Kwa hiyo itapendeza asubuhi. Yoyote kichwa kinamuuma sana, kwa hiyo hijama kimepona. Kwa hiyo glasi ya kwanza hapa, glasi ya pili la faqaf khifaf, kuanzia hapa katika nasia. Hapa kwenye utosi inapigwa glasi nyingine. Kwa hiyo glasi moja hapa na hapa imetosha. Tukiongeza ziada ni hapa. Hichi kichwa kama ni kipanda uso kitaacha, kama kinauma upande kitaacha, kama kinauma chote kitaacha, kama ni sababu ya kuzidi kwa damu kitaacha, na huyu maisha husikii tena tatizo la kichwa. Lakini alamul haidh, kuna wale watu wanaumwa sana na karenda, wanawake mpaka anakunywa dawa mpaka wanahisi anakufa kwa sababu chango linamuuma. Jamani, mwenye chango lolote la uzazi hebu niletee, ambaye anaumwa sana, kwa njia ya hijama anatibika. Glasi yake ni moja, hii hapa ukhdhaaini, hapa inakuwa glasi yake ni hapa tu, moja tu, hapa tu. Sasa ukiniuliza kwa nini inapigwa hapa nitakueleza. Lakini hapa ni alamul haidh. Katika vitabu vya cupping wameandika alamul haidh, maumivu ya hedhi. Bwana, wale watu wanaosema bwana mtu hedhi mpaka azae, aacha mambo hayo. Haya maradhi, mtu asoma azae nini saa hizi? Aache masomo aolewe? Hapana, asome amalize, atibiwe, tiba zipo. Hijama pamoja na makarama ya kitiba, lakini pia na taaluma ya kujua tiba hapa. Lakini pia kuna swadiria, amradhu swadiria, kifua kile cha mshipa, kifua kisichosikia dawa, glasi zake zinakuwa sita hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zinakuwa sita glasi zake. Hata mimi zamani nilikuwa nacho hichi kifua cha mshipa nikajipigia nikapona. Lakini pia kuna qalbun maridh, Waarabu wanaita maradhi ya moyo qalbun maridh, glasi zake ni tatu, inakuwa juu moja, katikati ya chembe, chini ya ziwa moja. Umeshafahamu vizuri. Lakini sasa ina idadi za chale zake. Hii inakwenda kwa witiri na inaenda kwa time maalum. Basi mtu yoyote mwenye kesi ya moyo, mwenye mafuta ya moyo, umeshamalizana naye. Hizi ni tiba za Kiislamu. Lakini amradhu mashakir bawasiri, mtu akiwa na ugonjwa unaitwa bawasiri, yule mtu akijisaidia nyama yote inatoka, anakuwa na glasi 12 zinakaa mgongoni, zina zile sehemu zake unazoweka mahjama. Vile vikombe vinavyokaa vina sehemu unakaa hapa, ulama wameelekeza uruq, mishipa. Kwa hiyo ile ikipigwa inarudi. Kwa Yule mtu ambaye bawasiri yake imekosa dawa, kidonda cha ndani wanaita, huyo anatibika kwa hijama. Lakini kuna maradhi mengine ya mazuri hayo, unajua ni maradhi gani? Amradhul aqima, maradhi ya utasa na ugumba. Maradhi ya utasa kwa mwanamke ni glasi 7, kwa mwanaume ni glasi 5. Sasa hizi glasi zina sehemu zake za kupigwa, unakuta mtu hiyo ishu ya kupata huo ugumba haiko kwa uwezo wa Allah. Lakini pia dhoful jinsia, kukosa hamu ya tendo hasa kwa wanawake na hasa kwa wanaume. Haya ni matatizo yanaweza akawa huku pamoja na huku. Haya matatizo haya pia vile vile yana glasi zao, na mtu akifanyiwa basi mara tu hurudi hali ya kawaida. So huu nao ni ugonjwa kama magonjwa mengine, sio kila kitu tu itakuwa amefanyiziwa itakuwa amerogwa. Hapana, pia ni maradhi. Lakini la mwisho, hijama inaondosha mpaka mambo ya uchawi. La mwisho, kuna mtu hana ulcers lakini kiuno kinamuuma hatari, huyu dawa yake ni hijama. Kinyume chake akinywa dawa, ziko dawa zinatibu kiuno, lakini unakuta kuna matope ya uchafu wa damu yako pale, kwa hiyo ni kama anatia ganzi tu kupooza. Baada ya muda unakuta kile kiuno kinauma tena. Lakini akifanyiwa cupping hijama inaondosha ile damu chafu, damu salama inabakia, na kama hakuna maradhi inaacha pale pale. Kwa hiyo hijama ni tiba nzuri dhidi ya magoti, maradhi 38 ndani ya mwili, hadith wala haraj. Hayo tu yatosheleze. Inshallah kheri, tiba hii ya sunna msikose, msikose. Na watu wasiogope tiba ya hijama kwamba inatumia gharama tele. Hapa kwetu ni kama sadaka. Hapa kwetu bana ni sadaka tu. Hata yule mtu ambaye anafanya hijama shaharia, ile cupping ya kila mwezi kwa ajili ya kujikinga na maradhi, mara nyingine mtu hudai nifanyiwe mwili mzima, basi gharama yake ni ndogo na ni kwa watu wote. Gharama yake ni ndogo na ni kwa watu wote. Hausikii hapa hijama sijui laki, sijui laki na nusu. Wanaofanya hivyo inshallah kuna uzito wao wanajua, lakini kwa hapa simple kabisa. Sikwambii ni kiasi gani, lakini ni sadaka ndogo tu ambayo utaifurahia. Kuna mtu mmoja akaja hapa, basi ndio hivyo, lakini kanaambia jamaa yake amefanyiwa hijama sijui wapi huko 800,000. Nikamwambia hii hatari kweli kweli. Sawa. Sasa akanambia hapa mnafanya kwa shilingi ngapi? Akajua hapa labda mamilioni zaidi. Nikamwambia shekhe, hii kwanza ni sunna, si tunaitekeleza. Hata akachotupa sitapokea. Hajaamini. Hajaamini. Kwa hiyo lakini pia tiba ya hijama kwa serikali muhimu vibali. Sasa ni tiba ya kumvua mtu nguo. Lakini tiba ya hijama mtu asifanye hivi hivi, lazima mtambue mtu. Kuna baadhi ya watu ukigusa ngozi yake basi ile ngozi yake haiponi. Na kuna watu wanasikoseli hata damu zenyewe hawana. Kwa hiyo hijama si alimradi tu umefanya, lazima ubobee, upate shahada yako, inahitaji usalama zaidi. Na pia hijama zinakofanywa mara nyingine watu hawachagui, lakini hapa akiwa mwanamke pande yake mwanamke wenziwe, akiwa mwanaume upande wa wanaume. Utakuta mwanaume anamfanyia hijama mwanamke, haiwezekani kabisa. Inshallah tukomee hapo. Namba zetu hizi hapa, unaweza ukatembelea kwa ajili ya tiba ya cupping hijama. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Njoo upate tiba ya sunna, na hata haumu, njoo utekeleze sunna, njoo utekeleze sunna. Tiba hii ni muhimu sana. Shukran. Aisha. Na imeelezwa kiama ni Ijumaa na Mtume, japo hajatajwa ni Ijumaa ipi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa itakiwa tuwe makini hatari. Mbele yangu niko na mshushu wa mbuzi. Mbele yangu niko na mshushu wa mbuzi ambao napenda kuchanganya na pakanga. Huu mshushu wa mbuzi ni dawa moja hatari sana. Juzi si nimetoka kijijini Tanga. Mchumaji nilimwambia niletee safleti nzima, kaniletea kidogo. Lakini hata huku da kuna sehemu tunaupata. Wenyewe wazee wa kule wanaulaga na karanga, una kazi nyingi mshushu wa mbuzi.
Nikakata mdomo. Mshushu wa mbuzi ni dawa, nitakwambia dawa ya nini eh? Mwenyewe mgumu mwenyewe. Huu mti huu tunauchanganya na dawa moja, mbili, tatu, na dawa tatu pamoja na hii ya nne. Ukishatengenezwa tunapata dawa hii hapa, inaitwa Alqawiyul Awwal. Alqawiyul Awwal. Hii dawa hii hapa inakuwa ishapikwa, ishafanywa kila kitu. Hii dawa ya kwanza. Dawa ya pili ni dawa hii hapa. Humu ndani yake mna dawa inaitwa mchefuo, mchefuo uchawi. Alafu kuna dawa nyingine hapa inaitwa nini? Pilipili manga. Hii dawa hii ina mabakuli 12 ya dawa tofauti, zile kule pale chini sijazileta. Hizi dawa zote zikichanganywa inapatikana dawa hii hapa inaitwa Dhuful Jinsia. Hizi dawa hizi, hii ni zawadi, na zawadi hii kila atakayeitumia atanipongeza la mwanzo, pili atanishukuru, tatu atanisifu. Hii dawa hii atakayeitumia kwanza atanipongeza, pili atanishukuru, tatu atanisifu na ataniombea dua pia. Hii dawa hii matatizo zaidi ya 10 ya kina baba. Tatizo la mwanzo, wale kina baba ambao mkojo hauishi, kukojoa kila saa na unatoka kidogo, tatizo la tezi dume. Hili ni tatizo hatari na ni tatizo ambalo linawaondoa wengi. Tatizo la prostate cancer, tatizo la tezi dume ambalo imesababisha kensa. Dawa hizi mbili, hii inacheza na prostate cancer. Hii dawa inatibu maradhi zaidi ya 70. Hii peke yake ina vitu 13 vilivyochanganywa ndani. Hii ina vitu 4 vilivyochanganywa. Kwa hiyo hii dawa mwenye matatizo inshallah nitakuletea biidhnillahi tabaraka wa taala, popote pale ulipo nasi tupo. Zitizame namba hizi, tupigie kwa namba hizi, namba hizi tupigie, na hakikisha ukitaka kutuma senti yako jina litokee Athmani Michael Kupaza, ndio utakuwa umenipata mimi. Inshallah baada ya kukupa mawasiliano nikuambie wa ila liqa wetu kipenzi, rehma na amani ziwe juu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ametufundisha sisi tunapougua namna ya kujikagua. Ameeleza tu waja wa Allah kwa sababu Allah haja waja wa Allah kwa sababu Allah haja sallallahu alaihi wasallam aliumwa, alijitibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kutumia tangawizi, ametuhimiza kutumia habasoda. Hakuwa mtume kwa kuhubiri Qur'ani peke yake, isipokuwa alikuwa ni mtume wa kueleza kila nyanja ya maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahubiri yake alizungumzia namna ya uongozi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha, namna watu waongozane vipi na maamuma vipi waheshimu viongozi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia miji na mipaka ya mashamba, alizungumzia kilimo cha matunda, alizungumzia zakaa, alielezea uchumi, alielezea jeshi, alielezea ulinzi, alielezea hukuku, haki za za watu, haki za wanyama, haki za wadudu. Ni kwamba alielezea kila system ya maisha, lakini pia alielezea maradhi na tiba zake. Kwa hiyo tunakubaliana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasomi wote wenye fani mbalimbali, fununi wote mwalimu wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, alikuwa mwingi, hakuna fani ikimshinda, hakuna fani ikimshinda. Katika dini alikuwa vizuri, na katika dunia alikuwa vizuri. Alikuwa mpanda farasi hodari Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mpiganaji hodari Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mrusha mikuki hodari. Na hawa maimamu mnaowasikia duniani wanatajika kwa sifa zote, sijui mtu kasomea sheria Madina miaka 10, wote hao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimsikia mtu kasomea mambo ya anga, mambo ya Zuhura, mambo ya Venus, mambo ya mwezi, wote ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona Ibn Sina, Batatisa, hawa matabibu wanaotengeneza dawa wakaanzisha tiba za amradhu batnia, sawa, maradhi ya kina mama haya, machango ya kina mama, lakini pia tahalilul bauli, vipimo vya mikojo, tahalilu damu, vipimo vya damu. Elimu hizi kubwa ambazo tumezikuta katika vitabu vya wanazuoni, hawa wote ni zao la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wao ni Mtume, na hata nasi tunaendeleza tiba, lakini mwalimu wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hodari katika mambo mengi sana, na kwa kweli katika Uislamu hapakoseki kitu. Ndio maana akasema hao ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuingia katika Uislamu, sasa tunawaambia waingie ndani ya Uislamu, waone neema zilizokuwemo ndani yake, waone kheri zilizokuwepo ndani yake, itakuwa ni jambo la kheri kweli kweli. Sasa leo kupitia dawa hizi za kiasili za mitishamba, dawa za kisuna hizi, dawa za mifumo ya vyakula ambazo hazina side effect yoyote ile, dawa baridi si dawa moto. Basi leo mbele yenu kuna maradhi mabaya yanaingia min sayyi al-asqam, yanaingia katika maradhi au magonjwa mabaya, magonjwa matatu na dawa zake. Gonjwa baya la kwanza ambalo gonjwa hili lina vitu vingi ndani yake, linaweza likaharibu system ya mwili kwa ujumla, ni gonjwa la maradhi ya acidities, maradhi ya gesi iliyopitiliza, maradhi ya vidonda vya tumbo. Madonda ya tumbo hasa ingetosha tumbo tu kuuma, lakini na vingine huanza kizunguzungu, kuwa na njaa kali, ukila ushibi, kuweseka, kupepesuka, mgongo kuuma, kiuno, kwa mwanaume kupoteza maarifa na nguvu ya tendo hilo, lakini kumbe tatizo ni madonda ya tumbo. Sasa mtu akiwa na maradhi ya madonda ya tumbo, hapa kuna dawa inaitwa Amradhu Batnia, kuna dawa inaitwa Majmua Albutuni, kuna dawa inaitwa Filmeda. Hizi dawa hizi inshallah ni dawa nzuri, mtu mwenye kesi yale madonda ya tumbo mpaka yakamletea maradhi ya mgoro yale ya bawasiri, yale pia yanasababisha na madonda ya tumbo. Kwa hiyo mtu ambaye ametembea sana, basi dozi yake kwa ukamilifu vidonda vya tumbo, chupa hizi tatu asizisahau, zitamsaidia sana hizi biidhnillahi lkarim. Lakini pia mtu mwenye matatizo mafuta katika moyo, presha inapanda sana mpaka kichwa kinauma. Alhasiri, kuna watu wasema mimi presha yangu haishuki, au amekuwa na tatizo akipata jambo tu ashashtuka, moyo ushakuwa na wasiwasi. Dawa yake naye ni hizi tatu hapa. Hizi dawa tatu atumie. Dawa ya kwanza inaitwa Qalbun Maridhu, dawa ya pili inaitwa Majmua Alqulubi, dawa ya tatu inaitwa Fuadaka. Hizi dawa mtu yoyote mwenye tatizo hili la moyo, hebu atumie hizi dawa zote kwa ujumla, na thamani yake ni ndogo, inshallah atapoa. Lakini pia dawa nyingine ni dawa ya jambo baya. Hii inatibu bandama, ini na figo. Dawa nzuri sana inaitwa Al-Kidney. Inaendana na mafuta ya kutoa sumu mwilini ya Zait Mujarrab. Mtu yoyote mwenye figo lazima atoleshwe sumu. Hizi dawa hizi ni nzuri kweli, japo hii kuna dozi yake nyingine inaitwa Akbadu, naona hawajaileta hii, nao tujalie ziko tatu.
Kwa hiyo dawa tulizoletewa leo za moyo ziko tatu, za madonda ya tumbo ziko tatu, za ishu ya figo au maini nazo ziko ngapi? Ziko tatu. Ukiagiza chukua zote tatu. Inshallah matatizo yatakuondoka kwa uwezo wa Allah. Nipigie kwa namba hizi hapa, nakupa namba 6. Hizi hapa namba za kwanza hizi. Angalia tu mwenyewe, ziangalie vizuri, na namba zingine na kuongezea hizi hapa. Zote angalia mwenyewe. Sawa? Ziangalie vizuri zote kwa pamoja. Alafu chukua. Katika namba hizi zote hizi usinipate kweli ndugu yangu, basi hata uwe popote pale inshallah nitakuagizia dawa hizi. Basi leo naona tumezungumza hivyo masala ya uzima wa afya zetu. Naomba Allah atujalie afya, tusiumwe, na tukiumwa tujitibishe, kwa sababu kujitibu ni ibada vile vile. Lakini lengo la kutafuta afya ili tupate nguvu kusimama kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yangu ni hayo, nikwambie wa ila liqa. Sheikh, nishamaliza, sina ziada.